Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Wastahili, unastahili Yesu kuinuliwa. Baba, tunasema asante, tunasema wewe ni Mungu na wewe ni mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Unapopata nafasi ya kuketi, tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Nichukue nafasi kukukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa, nasema karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Haleluya. Tunaomba maombi kinyume na roho ya kukua kizuizi ya sisi kuelekea mahali Mungu ametuitia ama mahali Mungu ametuhifadhia. Kila mmoja anapaswa kujua ya kwamba Mungu ana mawazo mema juu yako. Mungu ana mawazo mazuri juu yako. Halafu tuliwekwa dunia hii tukaweze kuishi vizuri na tukaweze kukua sawa, lakini zipo roho za kuhakikisha hatuendi mahala ambapo Bwana ametuitia, hatuendi mahali ambapo Bwana amekusudia juu ya maisha yetu. Zipo hizo roho, na ndio maana tunasoma kitabu kile cha Exodus chapter 3 verses number 7 pale tusome, alafu tuingie kwa maombi. Then the Lord told me, I have certainly seen the oppression of my people in Egypt. So tuliona jambo la kwanza, Mungu tunayemtumikia yeye huona, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, hakika nimeyaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwa wewe kuishi ukijua ya kwamba tunamtumikia Mungu ambaye huona, anaona. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Bwana Yesu asifiwe. I have heard their cries of distress because of their harsh slave drivers. Anasema pia nimesikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. So cha kwanza tunamtumikia Mungu anayeona, cha pili tunamtumikia Mungu anayesikia. Hayo ni mambo mawili ambayo yanapaswa kukutia moyo ya kwamba Mungu wangu anaona na Mungu wangu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona yale unayoyapitia na Mungu anasikia kilio cha moyo wako. Tunamtumikia Mungu ambaye ana masikio. Masikio yake si zito ikose kusikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu wetu ni Mungu ambaye husikia kilio cha watu wake na pia huona yale ambao wanapitia. Sinafikiri hii inatia moyo na kufurahisha ya kwamba yale unayoyapitia Mungu anaona, na kile kinachokusababisha kulia, sauti ya kilio chako Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na Gen Z katika taifa letu la Kenya ambao wamejitokeza sana. Wanasema wazazi walinyamaza miaka mingi, wacha sasa sisi tupigane. Sasa wao ndio wanatokezea barabarani. Ningekuwa rais wa taifa la Kenya, kile ningefanya tu ningejitokeza niwasikie. Simple. Bwana Yesu asifiwe. Niwasikie, nisikie malalamishi yao. Niwaite vijana, niambieni mnasema nini? Nimekuja kuwasikia. Tosha. Nisikie vile wanasema, basi niwaambie, basi nipatieni muda nishughulikie maneno yenu. Lakini watazidi enda barabarani, wanapigwa, wanafanywa nini, hakuna mtu anawasikiliza, hakuna mtu anawasikiliza. Hiyo haitawaisha.
Hivi vita vitaendelea, maana kuna kitu kinawatoa barabarani hawa watoto. Ni nini hiyo? Wanahitaji masikio ya kufanya nini? Ya kuwasikia vijana, ni nini mnasema? Bwana Yesu asifiwe. Alafu serikali ichukue kilio chao, alafu iangalie katika kilio chao ni nini na nini tunaweza tukawafanyia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaisha hivyo. Lakini kama serikali haitawasikiliza hawa, inasema tu washutiwe, wafanyiwe nini? Kunyamazisha hawa watoto ni ngumu, haiwezekani. Unaweza nyamazisha mtu mzima, maana mtu mzima ata reason, ako na mke, ako na mume, ako na watoto, ako na biashara. Lakini ama Gen Z hawana biashara, hawana chochote, hawana chochote, hawana kazi ya kufanya. So wanaweza wakakusumbua wewe uliye na kazi ukawacha kufanya kazi yako. So ni nini wanahitaji? Ni masikio ya kufanya nini? Ya kuwasikiliza watoto wetu, mnasema nini? Haya, serikali tumekuja kuwasikia. Simple. Bwana asifiwe. Sasa sisi tunatumikia Mungu. Mungu wetu ni tofauti, si mwanadamu. Yeye anaona kenye unapitia. Sijui kama serikali yetu inaona kenye hawa watoto wanapitia. Wazazi wao wameteseka, wamejinyima, wameuza mashamba, wanakosa kuishi vizuri, wasomeshe watoto wao. Wanatumia pesa mingi kuwasomesha kwa shida na matatizo, maana waliambiwa msome kazi hii, kisha wamemaliza, wamegraduate, wako na madegrees, wako na manini, alafu ndio wamerudi nyumbani, hawana chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawana chochote ya kufanya. Sasa hiyo inawasumbua, inawasumbua kwa mioyo yao. Sasa ingekuwa ni Mungu, Mungu angeona kenye wamepitia, na wakitaka kupiga kelele Mungu angesikia. Najaribu kukupatia picha ya kwamba Mungu wetu ukitokezea anasikia sauti yako. Mungu wetu ukitokezea anasikia sauti yako. Kwa hivyo nimekuja kusema usinyamaze, tokezea, yuko tayari. Anasema katika kitabu cha Isaia 33:1, niite nitakuitika. Yaani nitasikia, ukiitana nitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, nitasikia. Akamwambia Musa, nimeona, sijaonyeshwa na mtu, lakini mimi mwenyewe Mungu nimeona. Nataka ujue Mungu anakuona katika jina la Yesu. Na zaidi ya hiyo, Mungu anaona unachopitia. Mungu anaona unachopitia. Na tena kilio cha moyo wako Mungu amekisikia. Anasema nimesikia kilio chao. Bwana Yesu asifiwe. Ninajivunia kumtumikia Mungu anayesikia kilio changu pasipo mimi kumwambia, anayeniona ninayoyapitia, anayeona mateso ninayoyapitia bila kumwambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu anaendelea kusema ya kwamba yes, I am aware of their suffering. Nambari ya tatu, anajua. Number one, anaona. Number two, anasikia. Na number three, anasema mimi najua. Najua. Si ni vizuri kumtumikia Mungu ambaye anajua maslaha yako, anajua matatizo unayopitia, anajua, anasema nimeona, anasema nimesikia, na anasema tena I'm aware about what is going on in your life. I'm aware. Amen. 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 Yaani ninafahamu, ninaelewa, ninajua kenye kinaendelea kwa maisha yako. Tayari iko kwa meza yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 8 anasema, so I have come down to rescue them from the power of the Egyptians and lead them out of Egypt into their own fertile and spacious land. Basi sikiliza, kwa sababu ya mambo matatu. Kwa sababu ya mambo mangapi? Kwa sababu ya Mungu anasema nimeona kufinyiliwa kwenyu na mateso yenyu. Anasema nimesikia vile mnalia, na pia ninajua. Hizo tatu zimenisababisha. Mungu anasema sasa nimeshuka. Nimeshuka. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha kwamba God is concerned kuhusiana na maisha yako, kwa sababu ya kilio, kwa sababu nimejua na nimeona, mimi Mungu nimeshuka kwa sababu ya hizo vitu. Haleluya. Mungu Anasema ni hizo zimenishukisha, matatizo yenyu, shida yenyu ndiyo imenileta mimi. Na number one, nimeshuka. Number two, niwaokoe. Haleluya, haleluya. Nimeshuka mwenyewe mimi Mungu, na tena nimekuja kuwaokoa. Kuna hali zingine tunazopitia zinahitaji Mungu kukuja kutuokoa, na kuna hali zingine tunazopitia Mungu anatupatia nguvu ya kutoka. Wana wa Israeli hawakukuwa na uwezo wa kutoka Misri, walihitaji mkombozi, walihitaji kutolewa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hawakukuwa na uwezo wa kutoka peke yao. Hii shida waliokuwa nayo ilikuwa inahitaji mkono wa Mungu. Sijui kama unajua kuna vitu kwa maisha yako hata ufanye aje hauwezi ukatoka, hata ufanye aje hauwezi ukajisaidia, kwa sababu mambo mengine kwa maisha yako yanahitaji mkono wa Mungu kukuja kukutoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na niko hapa kukutia moyo, ukiona imezidi na imekuwa too much, don't give up. Mwite, mwambie Mungu hii ni yako. Mwambie Mungu hii ni wewe. Mungu mimi imenishinda. Mungu imekuwa mgumu kwangu. Mungu nimejaribu imekuwa ngumu. Mungu nimeangalia nimeona hii siwezani nayo, na nimejua yale ambayo yananishinda ni kwa sababu ni wewe Mungu unaweza, katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ikikushinda usirudi nyuma. Ikikushinda usiachane. Ikikushinda usitupe matumaini. Ikikushinda ujue hii ni ya Mungu sio yangu. Mwite mwambie Bwana, ninaliitia jina lako, maana imeandikwa wote watakaoliitia jina lako watakombolewa, watafunguliwa, watawekwa huru. Leo nimekuja kusema usichoke kuliitia jina la Bwana, atakukomboa, atakuokoa, atakusaidia katika jina la Yesu. Kuna mambo ambayo inahitaji mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo inahitaji, na kwa hiyo mambo ndio mara nyingi huwa tunachoka, tunakosa kuelewa hii imenishinda, basi hii ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Hii ambayo imenishinda sio yangu, ni ya nani? Ni ya Mungu. So Mungu anasema nambari ya kwanza nimeshuka, nambari ya pili nimekuja kuwaokoa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu anasema ya kwamba niwapeleke katika nchi nzuri. Mungu anasema ya kwamba niko na plani nzuri juu yenu. Kuna nchi nzuri, nataka niwatoe kwa nchi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Misri ni maisha. Misri ni nini? Siku ya leo Misri ni maisha. Maisha ambayo haustahili kuishi. Halo, Misri ni nini? Ni maisha ambayo haustahili kuishi. Nambari ya pili, Misri ni mahali ambapo haupaswi kukua. Misri ni mahali ambapo haupaswi kukua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Misri ni mahali ambapo haujijengi, haujiendeleshi, hausaidiki, hakuna kitu ya maana. Misri ni maisha ambayo unaishi, mwingine anafaidika. Misri ni maisha ambayo wewe unaishi, mwingine anafanya nini? Anafaidika. Wewe unafanya, mwingine anafanya nini? Anafaidika. Maandiko yanasema kwamba wakamjengea Farao. So Misri ni maisha ya kujengea watu. Misri ni nini? Ni maisha ya kujengea watu. Unapata ya kwamba kila mtu anakuja karibu na wewe anafaidika kutoka kwako, lakini wewe haufaidiki. Na nilisema ya kwamba unajipata ya kwamba umejawa na advice nyingi nzuri nzuri sana, lakini hazikusaidii. But ukiadvise mtu anaenda. Ukiadvise mtu inaenda through. Ukiadvise mtu inaenda through. Ukiadvise mtu inaenda through. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mpango nilio nayo kwenu ni kuwatoa. Ni kufanya nini? Ni kuwatoa katika nchi hii ya utumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mpango wangu ni kufanya nini? Ni kuwatoa. So safari ya ukombozi. Sema safari ya ukombozi. Sema safari ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndipo sasa tunainuka kinyume na roho ya kutuzuilia kutolewa, roho ya kutuzuilia kutoka, roho ya kutuzuilia kwenda katika maisha nzuri. Wapendwa, ninajua kuna maisha yako nzuri. Wapendwa, ninajua kuna maisha yako nzuri, kuna afya yako nzuri, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, lakini zipo roho za kupigana na kuhakikisha usiendee hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jana nilikuwa nafanyia watu ukombozi, nikawa nikifanya ukombozi, nikashika roho moja mateka, ilikuwa imevamia kifua ya mtu. Kumbe huyu mtu huenda kazi mapema sana, so wakaona wivu, huyu tutamuondoa. Nikawauliza ni nini mnafanya kwa kifua yake? Akasema ya kwamba hatutaki afanye hiyo kazi. Kwa nini? Ataishi vizuri. So vizuri ndio kamaisha Mungu ametuitia, lakini unaona sasa kuna maroho ya kupigana na sisi tusiingie hapo. Nikaombea mwingine tena, sisi nikazishika, zikasema ya kwamba hatutaki akuwe na wateja, tulisikia vibaya vile yako na duka. Bwana asifiwe sana. So tulikuja tukachukua pesa zake, hatutaki afanye vizuri vizuri. Walikuja kwa ndoto wakamwagia coins nyingi sana, wakachukua noti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa hii inamaanisha ni tuliweka mashilingi macoins kwa maisha yake. So hiyo kazi yake hakuna noti itaingia. Shida yenu ni nini? Hatutaki aishi vizuri. Wapendwa, ile maisha mzuri unapaswa kuishi, nasema kuanzia leo ni vita.
Amina.
Nisikilize hapa, nisikilize hapa. Ili ufike kwa hiyo maisha mzuri, kitu kimoja ukae ukijua, kuna maroho hazitaki na kuna watu hawataki.
Amen.
Vitu vingapi? Kuna watu hawataki uishi vizuri na kuna maroho hazitaki uishi vizuri. Sasa ziko pale kusema ya kwamba tutahakikisha hiyo maisha hatafika, tutahakikisha hataishi hiyo maisha. Nataka tuinuke kwa dakika 5 tulionayo, tutangaze katika jina la Yesu kila roho ya kunizuilia kuenda katika maisha mazuri, maisha mazuri napigana nayo katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, nataka weke mkono juu, urudie nyuma yangu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu umeona, Umesikia na unajua juu ya maisha yangu. Nasema nimeshuka uweze kuokoa na kuanzisha safari ya ukombozi. Siku ya leo ninainuka kinyume na roho ya Farao, roho ya kukatalia, roho ya kushikilia, roho ya kuzuilia ili nisienende katika maisha yangu ninayostahili kuishi. Ninakataa kuishi maisha isiyokuwa yangu, ninakataa kuishi maisha isiyokuwa yangu. Kila mwanadamu wa kuinuka kuhakikisha nisiangukie maisha ninayostahili kuishi, kila mwanadamu wa kuinuka kukuwa kizuizi na pingamizi ya safari ya ukombozi wangu, ya safari ya kuelekea katika maisha mazuri, katika jina la Yesu. Kila roho ya kuhakikisha katika jina la Yesu inakuwa pingamizi, inakuwa kizuizi cha mimi kufikia maisha ninayostahili kuishi, kwa jina la Yesu ninainuka asubuhi ya leo kinyume na hizi roho, maana aliye ndani mwangu yeye ni mkuu kushinda aliye ulimwengu. Katika jina la Yesu ninainuka katika jina la Yesu, kila kizuizi, kila pingamizi natangaza Natangaza kushinda. Haya, weka mikono yako pamoja, anza kuomba katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, tangaza ni nini hizi zinainuliwangwa kila mara kukuwa kikwazo na kizuizi cha wewe kuelekea mahali ambapo unapaswa kwenda. Ni maroho gani inapigana na maisha yako ili usiweze kuishi ile maisha ambayo unastahili kuishi? Ninainuka kinyume na kila roho za kuinuliwa, kupigana na biashara yako, kupigana na kazi yako, kupigana na njia zako, kupigana na maisha yako, kupigana na huduma yako, isielekee mahali ambapo inastahili kuelekea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za kuinuliwa kinyume na huduma hii, kila roho za kuinuliwa kinyume na huduma hii, ninaziangusha, ninaziangusha, ninaziangusha roho za pingamizi, ninaziangusha, ninaziangusha, ninaziangusha roho ya vikwazo, ninaziondoa, ninaziondoa, ninaziondoa. Ikatalababashanda, rikabashanda, rakabazanda. Tunatangaza kushinda kila vizuizi, tunatangaza kushinda kila pingamizi, tunatangaza kushinda katika jina la Yesu. Chochote cha kuinuliwa kutuzuilia kuelekea katika upeo wa maisha yetu, inainuka kinyume nayo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambacho kimefanywa kukuwa kizuizi chako, ninatangaza kukiondoa, ninatangaza kukiondoa, ninaondoa kila ambacho kimeinuliwa mbele yako, usielekee katika maisha ambayo unastahili kuishi. Kila maroho za waliokufa, kila maroho za wivu, kila maroho za kuinuliwa kukuzuilia, natangaza kuziondoa, natangaza kuziondoa, natangaza kuziondoa, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Kila ujanja wa kuinuliwa kinyume na huduma hii ninaushinda, ninaushinda, ninaushinda. Natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda. Kalabashanda, rakabasanda, rababazika, ebakushanda, rabarabusaya. In the mighty name of Jesus, tunatangaza kufikia hali ya maisha yetu, tunatangaza, tunatangaza kutoka, natangaza kutoka, natangaza kutoka katika maisha isiyokuwa yangu, katika maisha isiyokuwa yangu, natangaza kutoka, natangaza kwa jina la Yesu. Oh Baba, ninakutukuza. Alabashanda, ikatalakababasanda, ikatalakababasanda, ikrababashanda rabarabosa, ikatalababashelebezekatelebebezendelebezeria, makotalabashalabazaya, makotalakababazikatalabazanda, makatelekebezaya babozanda, maribabushalabazanda rababozaya, rakabashalabazanda, yalukapaluza kapana masika, yanakatena maseketelekepelezeria, rikabu shalabazanda, ikatalakababoria, rikabashanda rakabazaya, yalabu shalabazanda, ikatalakabazaya, yalabu shalabazanda rababazaya. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba nakutukuza, Baba nakuinua, mfalme wa amani na kutangaza, mfalme wa amani na kutangaza, mfalme wa amani na kutangaza, mwenye nguvu na kutangaza, mwenye nguvu na kutangaza, mwenye nguvu na kutangaza. Unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Sema amen. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu sana, mpendwa mtazamaji wangu, nasema Mungu na siku njema na ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Asante kwa kutazama asubuhi ya leo. Naomba ubarikiwe na uwe na siku njema. Hakikisha umeshare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. God bless you. God bless you.